Onekana kurudi nyuma. So niwapongeze kwanza Young Africans, lakini pia niwapongeze Azam namna ambavyo wameonyesha ushindani mzuri, lakini Young Africans walikuwa na maamuzi kwenye maeneo sahihi na kwa wakati sahihi. Kabla ya sabu ambazo zimefanyika, unaona Azam ilikuwa ni kama imezidiwa, lakini baada ya kufanya sabu za Press Mpumelelo Dube kuingia, lakini Kipre Junior wakaja kubadilisha baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinakosekana kwenye kipindi cha kwanza. Kitu ambacho walikuwa nakikosa kipindi cha kwanza Azam ni namna ambavyo walikuwa wanaelekea kwenye zoni ya Young Africans. Walikuwa wanachelewa kufanya maamuzi kwa wakati. Walikuwa wana mchezaji ambaye anaweza kuamua ni wakati gani anatakiwa kupiga pasi, ni wakati gani anatakiwa kutembea. Lakini baada ya kuingia Kipre Junior kile kitu wakaanza kukionyesha. So wamejaribu kutengeneza nafasi, lakini defense ya Yanga na ubora ambao Yanga wako nao wakaweza kuwazuia, na Young Africans wanaonekana wanaenjoy sana wanavyoitumia mbinu ya sasa hivi, kwa sababu walikuwa wanacheza na mabeki watatu, wanawaruhusu kina Juma Shabani kutembea kuelekea mbele, kitu ambacho kinawapa faida na ndio kitu ambacho Azam walikikosa. Walikuwa wanakosa msaada kutoka kwenye goalkeeping kuelekea mbele, lakini Young Africans walikuwa bora. So yote kwa yote mimi niwapongeze Young Africans, lakini pia kitu ambacho Azam anatakiwa kukiangalia kwa msimu ujao, kwa sababu ni moja kati ya timu ambazo ni kubwa na binafsi bado nazidai, waangalie namna ambavyo wanaingia kwenye mechi zikubwa, kwa sababu kwenye mechi kubwa wanaonyesha kitu kingine tofauti na kwenye mechi za kawaida pia wanakuwa tofauti. Though waweze kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kuweka distance nzuri kati ya wao na wapinzani wao. Kitu ambacho Azam wanafeli ni namna ambavyo wanakuwa wanaziamua mechi zao. Kwa hiyo kitu ambacho wanatakiwa kukiangalia ni sajili ya msimu ambao unakuja, kwa sababu mimi naamini hata sajili ya msimu huu ni moja kati ya klabu ambayo ina wachezaji bora, lakini namna ambavyo wanatumika na matunda ambayo yanatokea ni vitu viwili tofauti.
Bwana, Young Africans na mashabiki wao kwa ujumla ni kama wana furaha sana msimu huu mara baada ya kutwaa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini leo pia wametwaa kombe la shirikisho. Unaizungumziaje Young Africans kwa mashabiki, wanaionaje?
Before kwanza ningekuwa labda na uwezo ningeipeleka hata Young Africans kuzimu kwanza katembee na wakaangalia namna mandhari yalivyo, kwa sababu sasa hivi Dubai sana panatumika wachezaji kwenda, viongozi wengi wanaenda kule, imekuwa kama buza sasa. Nihitaji wapate eneo zuri ambalo wataenjoy namna ambavyo wamekuwa wakitekeleza majukumu ya kocha Profesa Nabi. Naamini sana kwenye maamuzi, kwa sababu siku zote ukifeli kwenye maamuzi basi hata matokeo yanakuwa tofauti. Namna ambavyo Young Africans wamekuwa wakiziamua mechi, namna ambavyo viongozi wa Young Africans wanatoa support kwa technical bench, lakini technical bench pia kwenda kupeleka kwa wachezaji na wachezaji wanaweza kuyatendea kazi yale wanayopewa. Ni vitu ambavyo vinakosekana kwa baadhi ya timu, kwa sababu hata Nabi angekuwa bora peke yake na wachezaji wasiwe bora, huenda hiki tunachokiona kingekuwa tofauti, lakini angekuwa pia na wachezaji bora lakini hawana uongozi imara, hiki tunachokiona kingekuwa tofauti. So naamini sana kwenye maamuzi, namna ambavyo Young Africans wamejikita sana kwenye uwekezaji, wanavyotekeleza majukumu yao. Ni moja kati ya timu ambazo zimeacha historia kwa msimu na misimu hivi karibuni.
Young Africans kwa msimu ujao unategemea kuona mabadiliko yote katika kikosi chao? Though wamefanya makubwa sana kwenye ligi kuu, lakini pia kombe la shirikisho. Unategemea kuona mabadiliko yoyote katika kikosi chao msimu ujao?
Ya kwanza lazima wajue hiki walichokifanya msimu huu, kwa msimu ujao wakikosea kufanya na jinsi walivyofanya kutakuwa na deni kubwa sana. Tumezoea mashabiki wetu Simba na klabu bingwa barani Afrika wamekuwa wakiishia kwenye hatua ya robo finali na nusu finali. So mashabiki wamekuwa wakihitaji, wanaona tayari ni kama imezoeleka kufika kwenye robo finali, so wanakuwa wanahitaji kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo Yanga deni ambalo wako nalo ni kuhakikisha kwanza kikosi ambacho kimewafikishia na kuwatimizia ya yote kwanza kinabaki, then waangalie namna gani wanaweza kumanage kwenye usajili. So kitu ambacho wanatakiwa kukifanya kwanza Kutengeneza sasa ule muunganiko ambao bado wako nao, wauendeleze ule muunganiko na waweze watumie nguvu kubwa kutimiza hiki ambacho wamekifanya msimu huu, kwa sababu naamini ubora ambao wako nao ikitokea msimu ujao wakapoteza hata NBC Premier League kutakuwa na impact kubwa kutoka kwa mashabiki kuelekea kwenye timu. Kwa hiyo kwanza ni kuhakikisha timu inabaki, lakini pia ni kuangalia namna gani ambavyo wanajiandaa na msimu ujao. Kwa hiyo wachezaji bado wanao wazuri, wachezaji wanao bora, na kama una wachezaji bora huwezi kushinda baadhi ya hizi mechi, huwezi kuamua baadhi ya hizi mechi. Kwa hiyo inaonyesha utofauti mkubwa kati ya Simba na Young Africans kwa msimu huu, namna ambavyo Yanga wanazicheza mechi zao. Ukiangalia hata hii leo mechi ilikuwa ni ngumu sana kwa upande wa Yanga kutokana wametoka mkoani kuchukua taji la NBC Premier League, hawajakaa hata siku mbili wakaenda kwenye mechi na bado wanashinda. Ndio vitu ambavyo vinakosekana kwa baadhi ya hizi timu zingine. So mimi nataka kuwapongeza Young Africans kwa sababu namna ambavyo wamejimanage na wanavyotekeleza majukumu yao, kuna kitu ambacho baadhi ya timu zinatakiwa kujifunza.
Azam Football Club katika mchezo wa leo unawazungumziaje? Wamefeli wapi kwa upande wao?
Walikuwa bora lakini hawakunitekelezea majukumu tofauti na nilivyotarajia. So niwapongeze kwanza Azam, lakini kile walichokifanya kimeonekana kuwa cha chini ni kutokana na ubora wa Young Africans. Kwa hiyo niwapongeze Young Africans jinsi ambavyo wamekuwa wakizicheza mechi, wanaonyesha kuna yani ule ubora ambao wako nao, namna ambavyo wanautumia, matokeo yanayokuja ni kuonyesha ile timu ambayo wamekutana nayo ina madhaifu. Na kitu ambacho Azam leo walifeli ni namna ambavyo walikuwa wanatengeneza mashambulizi yao, walikuwa hawana umakini wanapofika kwenye eneo la Young Africans la mwisho. So kwa hiyo kitu ambacho kimekuja kuwapa kidogo uweni baada ya kuingia Kipre Junior na Prince Mpumelelo Dube kidogo wakaanza kubadilika, lakini mfumo ambao walikuwa wameanza nao wa kipindi cha kwanza haukuonekana kuwalipa. Namna ambavyo Sopu na Ayubu Lyanga walikuwa wanatembea, kuna kitu ambacho walikuwa wanakikosa, ndio kitu ambacho kimekuja kutofautisha kati ya wao na Prince Mpumelelo na Kipre Junior. So walifeli kwanza kitimu, hakuwa vizuri, hawajacheza kimuunganiko, kila mmoja alikuwa anatekeleza majukumu pasina muunganiko, kitu ambacho Young Africans kimewapa faida.
Bwana Mayele, no Mayele no problem. Mayele hayupo lakini pia Young African ameweza kushinda. Tumemwona pale
Mpenja anakuambia no Mayele no stress.
no Mayele, na wewe unakubaliana naye?
No stress. Ya, kwa kile ambacho nimekiona, so wanahitaji pongezi wananchi. Ni moja kati ya timu ambazo so kwa hivi sasa zinafanya vizuri sana.
Kumekuwa na tetesi nyingi sana huenda Mayele akaondoka na katika klabu ya Young Africans msimu ujao. Kwako unadhani akiondoka no problem?
Hapana, kwa mchango ambao Fiston Kalala Mayele ameuonyesha na kiwango ambacho yuko nacho, lazima ofa zije. Ni namna gani sasa Yanga wataweza kumanage na kuangalia kitu gani kinachowafaa. So wakiangalia kwenye kupata faida zaidi, kama wanavyo wakiuza waangalie kuuza watapata nini na Mayele akibaki msaada gani ambao watautoa. Lakini ofa ni lazima zije kwa upande wa Young Africans kwa sababu ina wachezaji tayari wa kucheza kwenye michuano yoyote hapa barani Afrika. Na kwa Simba sasa hivi wamekuwa na tetesi nyingi, ndio timu ikifanya vibaya ikikosa kombe ndo timu ambayo huwa inahusishwa na wachezaji wengi.
Bwana, msimu wa ligi kuu umekwisha, umetamatika rasmi na tumeshuhudia bonge kubwa sana, bonge la paredi. Kwa maisha yako tangu umezaliwa umewahi kushuhudia paredi ambayo imeonyeshwa na Young Africans msimu huu ukiachana na ile ya mwaka jana?
Ya, sijawahi.
Haujawahi? Young Africans wanafanya jambo kubwa sana.
Ni wanafanya jambo kubwa sana na ni namna tu ambavyo wanaamua, kwa sababu mimi naamini sana kwenye maamuzi. Ukikosea kwenye maamuzi, so matokeo yanaweza yakaja tofauti, lakini kile ambacho amekuwa kikiamua kinaleta matunda na kinaleta utofauti mkubwa kati ya Young Africans na vilabu vingine.
Ukiambiwa uchague kocha bora baada ya msimu mzima kuisha, tumeanza msimu huu 2022 2023 na sasa umetamatika. Kocha wako bora wa msimu ni yupi?
I think lazima utaenda na kocha wa mataji kwa sababu siku zote timu zinashindana ili zipate ubingwa, na Nabi kaweza kufanya hiko kitu, japokuwa kwenye michuano ya klabu bingwa wengi wameamini amefeli, lakini kwangu mimi hajafeli, amejifunza. So mimi nitaenda na profesa.
Ungependa kuiona Yanga msimu ujao Champions League au kombe la shirikisho barani Afrika?
Before kwa hiki ambacho wamekionyesha, for me natamani sana kuwaona klabu bingwa.
Klabu bingwa akipambana kule.
Yeah.
Lakini pia mchezaji bora wa msimu ungempa nani?
Mimi nitaenda na swali gumu sana hilo.
Swali gumu sana.
Nawaachia mashabiki.
Unawachia mashabiki.
Yeah.
Bwana, kumekuwa na tetesi nyingi sana kuhusu kiatu na kiatu cha mfungaji bora. Kwako unalizungumziaje? Nani anastahili kupokea tuzo ya ufungaji bora? Je, ni Mayele au Saido Ntibazonkiza?
Yeah, lazima uelewe hii kauli ninakwambia. Ukikosea kwenye maamuzi basi kunakuwa na positive ama negative. So kwa ubora ambao tumeonyesha na maamuzi ambayo labda yakifanyika kwa labda yakapendelea upande mmoja, itakuwa ileti tija kutokana na ubora wa ligi yetu kwa hivi sasa, na inaangaliwa sehemu nyingi sana. Kwangu mimi ningependa kama inawezekana wapewe wote, kwa sababu hii kanuni haikuwepo. Kwa hiyo hii kanuni haikuwepo. Ingekuwepo kwamba labda ambaye ana magoli mwenye magoli ya penalti hapaswi kuchukua, ingekuwa haina tena intro kwamba tunaanza kuzungumza, lakini hii haikuwepo. Kwa hiyo mimi ningetamani wapewe wote, kwa sababu hata ukiangalia kwenye mchezaji aliyechukua kiatu kwa msimu mwaka juzi ni John Raphael Bocco, na walikuwa sawa na Chris Kope Muchimba Mugalu kama nakumbuka, lakini alikuja kuchukua kwa goli la penalti, manake ile goli la penalti ndo liliamua yeye kuchukua kiatu. So kama tunadharau ya magoli ya penalti, mbona amekuwa akiamua baadhi ya mechi, kwa sababu ukipata goli la penalti ndo pointi tatu zile zile. Kwa hiyo mimi naamini wapewe wote kwa kile ambacho tumekiona na impact ambayo wachezaji wamejionyesha, wamejituma, ingekuwa vizuri wangepewa wote.
Sasa ni rasmi, Young Africans, Simba klabu bingwa na klabu bingwa barani Afrika, lakini pia Azam wanakwenda kombe la shirikisho barani Afrika. Unawaambia nini Azam, wafanye nini ili kuweza kufika pale ambapo angalau Young Africans wamefika msimu huu?
Mimi niseme kwa timu zote kwa ujumla zinatakiwa kufanya kile ambacho wengi wanakitarajia, kwa sababu ligi yetu imekuwa bora kwenye nafasi ya 5. Ni timu ngapi ambazo zimesababisha timu yetu ligi yetu kuonekana bora? Ni Simba na Yanga. Sasa kwa nini Simba na Yanga wafanye vizuri au wengine washindwe? Kwa hiyo waangalie wapi wanakosea ili waweze kwenda kufanya vizuri kwa pamoja, ili kuzidi kulitangaza soka letu, kwa sababu naamini wakifanya vizuri kwa pamoja hata ile nafasi ambayo tupo tunaweza tukasogea. Kwa hiyo mi wajiandae kadri ambavyo wanaweza, na watengeneze vitu ambavyo waachane na labda waachane na mambo mengine ambayo ni siasa, labda siasa kwenye mpira haileti matokeo mazuri. So waangalie ni namna gani ambavyo wanaweza kuifanya kazi kwa uweledi ili kuweza kusonga mbele zaidi.
Faisal ni rasmi naye pia ametua Azam Football Club. Unadhani Faisal aliyokuwa Young Africans ataendelea na makali yale yale kwa Azam Football Club msimu ujao?
I think kama akipata huduma ambayo walikuwa anaipata Young Africans, akazungukwa na baadhi ya wachezaji bora ambao walikuwa wakimzunguka, yani akiletewa watu walikuwa wakimzunguka Young Africans, anaweza kufanya kitu, kwa sababu naamini uwezo anao. Lakini nimpongeze sana Young Africans namna ambavyo waliamua hii kesi. Na wa kwanza pongezi ziende kwa Mama Samia, kwa sababu ameweza kutumia hekima kulitatua jambo hili na limeisha. Kwa hiyo mimi naamini sasa hivi waangalie kitu gani ambacho wanaweza kufanya kwa matokeo ya baadaye, waanze kutengeneza misingi ambayo wanaamini itawafikisha sehemu zo, wafanye kile ambacho wanakiamini. Lakini mimi naamini anaweza kufanya kitu, na Azam ya msimu ujao na kuhakikishia itakuwa tofauti na Azam ambayo mmeizoea.
Wanaweza kufika finali pia au hata robo finali.
I think sitokuahidi chochote kwamba watafika wapi, lakini ninavyoiona itakuwa mbali sana, na mimi ni mwana Azam kuanzia leo.
Naam. Wewe ni mwana Azam, sio Simba wala Yanga.
Yeah. So Simba.
Bwana, nakushukuru sana.
Asante.